Naam, maudhu tunayozungumzia ni pana sana. So tukizungumzia tauhid au itikadi sahihi, lakini nataka nimalizie na baadhi ya mifano kuonyesha namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akilipa kipaumbele na kuonyesha umuhimu jambo la tauhid na itikadi sahihi. Ilifikia hali kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akichukua bai'a kwa masahaba wake kwa ajili ya tauhid. Auf ibn Malik al-Ashja'i radhiyallahu anhu يقول: كنا عند رسول الله صلى الله عليه وسلم 9 au 8 au 7. Tulikuwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam watu 9 au 8 au 7 katika masahaba. Faqala ala tubayi'una rasul Allah, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, je, hamchukui bai'a, hamumpi bai'a Mtume wa Allah? Ile ahadi ya utiifu, umpe mkono uchukue bai'a kwa Mtume wa Allah. Wa kunna hadithu ahdin bi bai'atin, na sisi ilikuwa karibuni tayari tushampa bai'a Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kumtii. Faqulna qad bay'naka ya Rasul Allah, tukamjibu labda pengine hakumbuki, tumekupa bai'a ya Rasulullah, sisi tayari. Thumma qala ala tubayi'una Rasulullah, akarejelea tena maneno hayo. Faqulna qad bay'naka ya Rasulullah, thumma qala ala tubayi'una Rasulullah, mara tatu. Qala fabasatna aydiyana wa qulna qad bay'naka ya Rasulullah fa'ala ma nubayi'uka, tukanyosha mikono yetu tukamwambia ya Rasulullah, tayari tushakupa bai'a, tukupe bai'a juu ya jambo gani? Qala ala an ta'budu Allah wa la tushriku bihi shay'a, mumwabuduni Allah msimshirikishe na chochote. Kiasi hiki alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akilipa ihtimam jambo la tauhid na aqida. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam kuonyesha umuhimu wa jambo la tauhid alisimamia jambo la kusafisha ardhi kutokamana na kitu chaitwa sanamu, hakukibakisha. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu akieleza tukio la fathu Makka, walipoingia Makka Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba, qala dakhala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam Makkata wa hawla al-ka'bati 360 nusuban, yani kuna zaidi ya 360 sanamu. Bimaana Mquraishi mshirikina mmoja aweza kuabudu kila siku Mungu mmoja mwaka mzima, leo enda huko kesho enda huko. Nusuban, miji sanamu imesimamishwa pale zaidi ya 360. Faja'ala yat'anuha bi'udin fi yadihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuidharau ile miji sanamu akawa amebeba kijiti kwenye mkono wake, awadunga wale masanamu na kuwaangusha. Wayaqul jaa alhaqu wa zahaqa albatil, jaa alhaqu wama yubdi'u albatilu wama yu'id. Ikawa asukuma ile masanamu yaanguka mmoja mmoja, ayaangusha ile masanamu. Bali alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akijua kuwa kuna sanamu la abudiwa mahali fulani, hapati usingizi, usingizi wa mruka, hana raha kwa sababu kuna mahali fulani kuabudiwa sanamu. Dhul Khalasa, ambalo sanamu lilikuwa likiabudiwa Yaman. Sikiliza maneno Mtume sallallahu alaihi wasallam akiyasema, asema Jarir ibn Abdullah al-Bajali al-Yamani radiyallahu anhu asema, kana bait fi al-jahiliya yuqalu lahu Dhul Khalasa, Dhul Khalasa ni sanamu limejengewa nyumba kule Yaman, lilikuwa likiabudiwa. Faqala linnabiyu sallallahu alaihi wasallam, ala turihuni min Dhil Khalasa, je, hunipi raha na utulivu kwa kulivunja lile sanamu la Dhil Khalasa? Mi sina raha, sina raha, siwezi kupata raha mpaka lile sanamu livunjwe la Dhil Khalasa. Sahaba Jarir ibn Abdullah al-Bajali akakusanya kikosi cha watu 150, wakaenda mpaka Yaman, wakalivunja lile sanamu, wakatumana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumpa habari kuwa lile sanamu tumelivunja vunja, hatukubakisha kitu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa awaombea Mungu na kuombea dua wale masahaba waliokwenda kule kwenda kulivunja lile sanamu. Tizama hii taabir, ala turihuni min Dhil Khalasa, je, hunifurahishi na kunipa raha mimi kwa lile sanamu la Dhil Khalasa kuvunjwa? Sheikh Rabi' alivyoitaja hii hadithi ana maneno mazuri, asema hivi: wa'jab min waqi'i kathirin min ad-du'ati al-yawm. Sasa wewe staajabu na hali waliokuwa nao wengi katika walinganizi leo. Yarauna amama a'yunihim madhahira ash-shirki, waona mbele ya macho yao madhahiri ya shirki, waona shirki yafanywa, watu waabudu makaburi, watu waabudu vitu mbalimbali. Fala tuharriku fihim sakinan, lakini hakuna chochote kinachotaharaka katika nyoyo zao. Wala yahsabuna lihadha alwaqi'i almur hisaban, wala hii hali iliyochungu ya kuudhi hawaipigii hisabu yoyote. Bal aladha walamar annahum yatadhammaruna mimman yunkiru wa yataallamu lihadha alwaqi'i aljahili alsayyi. Usishangae ukapata wengine wewe wazungumzia tauhid waudhika kwa nini na walalamika kwa nini yule fulani azungumzia tauhid, azungumzia shirki. Yeye ameshindwa na wenzake wanaozungumza pia hana raha, kwa nini wazungumza? Watu waribia bwana. Kuna mmoja anifuata hizbi, mtu mzima, hadana Allah wa iyah. Siku moja nimekaa mahali, ametokea kwenye ofisi za kiserikali Mombasa. Salamu alaykum. Wa alaykum salam. Sasa bana, mimi nasikia bana wewe washambulia sana wa jamaa, lakini taratibu. Kwa nini? Wajua bana, sisi tuwataka wale watoto wao. Sasa wewe ukiwashambulia sana wale wengine pia watakataa. Wale. Wewe mwenye hikma mbona walinganii? Wewe kuna watu husema wale hawana hikma wanapolingania katika tauhid. Wewe tumia hikma, lingania katika tauhid tukuone. Lakini ni uwanja ambao wengi katika watu waukimbia kwa sababu ya uzito wake. Sasa ye mwenyewe hafanyi, na wale ambao watafanya pia alalamika na kuzungumza vibaya, kwa nini wafanye hivyo? Na hili ni jambo wallahi kwa kweli lasikitisha sana.